Tu akisema, lakini hatuna uhakika kwamba watu ambao wanajifanya kujilinda sana hawana mazoea mengi mengi, ni watu ambao wana yani michezo ya nyuma wanaipenda kuliko mbele.
Kuhusu? Yani wanajilinda, oh, unamaanisha?
Yani mtu unaweza ukamkuta yuko bikira lakini nyuma sio bikira tena.
Yani hiyo ni mitazamo ya watu lakini sio ukweli. Sio kwamba kila anayejitunza eti anapenda michezo ya nyuma, ni uongo.
Lakini kuna
Lakini ila ile mimi nahisi tu ni tamaduni fulani ambayo nishai kuisikia pia. Sijai kuexperience lakini ni watu ambao tu baadhi nimewasikia sikia. Nasema huko pwani huko, ukienda huko wanajilinda ili kuokoa ile reputation ya familia, ni heshima. Wanaamini kwamba kila mwanamke ambaye atakutwa bikra kuna zawadi nono huwa inatolewaga kwa wale watu ambao wanajilinda na kujitunza. Kwa hiyo sasa unakuta labda huyu ndo mihemko yake ishamzidia, anakuwa anashindwa kuicontrol. Kwa hiyo cha kufanya ni bora atoe nyuma, kwa sababu kitacho kuja kuonekana ni cha mbele. Kwa hiyo atatoa nyuma kama zawadi ya kuwahi kujifurahisha hamu yake, lakini akienda kuolewa ile official, akikutana na mwanaume aonekane yeye ni bikira, zawadi ziendelee. Lakini hawajui kwamba wanajiharibu tayari kihisia, wanajaribu kwenye upango mzima. Yaani unajikuta hata unaenda kwenye tendo, hata mume wako wenyewe tayari unamwambia tu, yaani mimi huko mbele hakufunction.
Hakufunction.
Kwa hiyo ni bora tu uendelee na nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo unajaribia pia, lakini pia kwenye upande wa uzazi inakuwaga ni shida.
Ni shida, lazima kisu kuliko kuzaa kawaida.
Kuliko kuzaa kawaida, sababu utakuwa ni unaharibu hali ya hewa yote ya pale.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana.
Okay. Aya, Beatrice, swali.
Mi naona daktari leo amejaribu kuelezea kila kitu. Yaani amenimaliza. Ya, sina swali.
Daktari amekumaliza. Mimi mwenyewe amenimaliza zaidi. Hapa kwenyewe nimeishiwa power. Samia.
Naam.
Sasa hebu uambie watu kuhusu wewe sasa. Mimi ni Dr. Samia nafanya hivi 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 hivi. Tutakuja kuibandika kwenye kila video tutakayopost ili unani twende.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Samia Mohamed. Nafanya kazi Posta, like hivyo.
Yeah.
Kwa naanza upya.
Anza upya.
Hebu nielezee kama ka intro.
Okay, mimi naitwa Dr. Samia. Mimi naitwa Jose. Ni producer wa muziki na pia ni host wa kipindi cha Love Time ambacho wanaongelea kuhusu masuala ya wanawake, wanaume na mahusiano, uzazi na kadhalika, na vijana, maisha kwa ujumla. So wewe ambao una changamoto kuhusu familia, kuhusu maisha, unataka msaada wa ushauri, au unaweza kaja nikakuunganisha na madaktari au watu wenye IQ zaidi kuhusu hicho kitu, basi wanakuwa wamekusaidia zaidi. So karibu na mimi, namba zangu hizi hapa 095 28 18 853. Naitwa Jose Piano. Na basi kama unataka pia kurekodi music, mimi pia ni producer. Nafanya muziki, naandaa muziki na kufanya kila kitu. Na produce na kufanya mixing na mastering kila kitu. Na kuhusu music huko ukitaka una event yako, unataka watu wa kufanyia muziki nini, unataka muziki wa aina yoyote au vyombo, basi nipo hapa na kufanyia kila kitu. Naitwa Jose Piano. Haya, tuende sasa.
Okay, kwa majina naitwa Samia.
Yeah.
Taaluma yangu ni daktari na pia nahudumia watoto, wamama, watu wazima, wazee, wenye hichi kitu hiki.
Twende. Wenye changamoto gani?
Wenye changamoto mbalimbali za kiafya, yani kwa ujumla.
Yeah.
Kuanzia watoto mpaka watu wazima, wanawake, wababa, wajawazito and everything. Tunapatikana Posta ambayo tuna kipimo ambacho kinaanza kutibia kuanzia kuonyesha athari au changamoto zote ambazo zinatokana na mwili.
Okay.
Ya tunaita ni magnetic analyzer, kina scan mwili wako. Yes, then baada ya hapo, baada ya kujua changamoto ulionayo, tunakupata Tatizo sasa lile ambalo tumelikuta, tunatibu kuanzia hapo kwenye chanzo ambayo inaenda kusababisha kuondoa vile vinyemelea au kuondoa lile tatizo ambalo tulionalo na kurudisha mfumo wako kuwa sawa. Lakini kuna consultation free ambayo kama hivyo unaweza ukanipigia kwa ushauri kwa ajili ya tiba au kwa ajili ya kutaka labda ni mtu gani zaidi, kwa sababu sija specialize kwamba kusema kwamba nimekuwa specialized generally kwenye mambo ya mifupa, kwa ukaja labda ukaniambia, yani nitakusaidia kwa uwezo wangu, na kama litakuwa naona ni la juu yangu basi nitakuassist kwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa mawasiliano WhatsApp na kupiga simu kawaida ni 0689 07 27 17.
Rudia namba.
0689 07 27 17.
Na Insta wanapata vipi?
Okay, Instagram naingia kwa jina la Dr. Samia.
Dr. Samia. TikTok?
TikTok pia ni Dr. Samia.
Facebook unaona?
No,
No Facebook.